Hali gani mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania? Bila shaka Mungu huyu tunayemwabudu amekuamsha tena, amekuweka kwa hai mpaka dakika hii na uko tayari kupokea baraka siku hii ya leo. Jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya upendo wako na rehema zake. Kuna wengi ambao wamekufa, lakini sisi Mungu ametuacha kuwa hai. Jina lake nashukuriwa sana. Nataka nikwambie kuwa hai mpaka dakika hii si bahati mbaya, haijatokea tu. Mungu ana makusudi na maisha yako. Nitakiwa kila wakati ujiulize ni nini makusudi ya Mungu kwa maisha yako, ukatende kama Mungu anavyotaka utende ukiwa hai, na bila shaka Mungu atakuonyesha jambo la kufanya. Tumshukuru Mungu, tumsifu na kumwimbia sifa za shukrani. Na siku ya leo, hata kama afya yako si nzuri, maadamu tu umefungulia televisheni ama redio yako kufuatilia kipindi cha Tuimbe Pamoja na Hope Channel Tanzania kwa ujumla, utapona. Nyimbo za siku ya leo, nyimbo zinazoburudisha nafsi na zinazokurudisha kwa Mwokozi kama ndiye kinga ya maisha yako. Basi hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku ya leo tena umetuleta katika kipindi hiki cha Tuimbe Pamoja, na mtazamaji na msikilizaji tena wako tayari kubarikiwa saa hii. Najua wamebarikiwa katika vipindi vilivyotangulia na wataendelea kubarikiwa katika vipindi vinavyofuatia, lakini kipindi cha Tuimbe Pamoja vile vile watakwenda kubarikiwa. Sasa rekebisha akili zetu ili nyimbo za siku ya leo zikamsaidia mtu fulani hapa kupiga hatua kubwa kukuelekea wewe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kabla sijatambulisha kwaya ya siku hii ya leo, kwaya nzuri ya siku ya leo, nina maneno machache kwa ajili yako. Maneno machache kwa ajili yako. Wiki iliyopita nikwambia kwamba shida kubwa ya mwanadamu, tena Mkristo kabisa aliyempokea Yesu, ni hofu na woga. Na shetani analeta kwako hofu na woga ili usipige hatua yoyote. Usipige hatua ya kiroho, usipige hatua ya maisha yako ya kawaida. Hofu na hofu, nilisema wiki iliyopita kwamba hofu ndiyo shetani mwenyewe. Ukiona unataka kupiga hatua kwa ajili ya Yesu, hofu ikaja, huyo ni shetani, mkemee, halafu usonge mbele. Siku ya leo na mafungu machache hapa ambayo kwa kweli mimi yamenibariki sana katika maisha yangu, na kila ninapo yasoma napata amani sana. Fungu la kwanza kutoka Warumi 8 fungu la 28, na hili fungu naliita dawa ya kukata tamaa. Dawa ya kukata tamaa. Warumi 8 fungu la 28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana asifiwe sana. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale katika kuwapatia mema. Mungu yuko katika kutupatia mema wale wanaompenda, kukupatia mema. Wakati mwingine changamoto zinakuja katika maisha, unajiuliza yuko wapi Mungu? Lakini vumilia, mema yanakuja. Tapita katika changamoto, lakini mema yatakujia tu. Bwana asifiwe sana. Fungu la pili ambalo kwa kweli ni kwa baraka katika maisha yangu ni Isaya 41 fungu la 10. Mungu anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam. Nitakusaidia, naam. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu anasema usiogope. Unapopita katika hali ngumu, usiogope. Unapofikiria kufanya mambo makubwa mbele yako, usiogope. Anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakutia nguvu.
Nitakusaidia, mimi ni Mungu wako, songa mbele. Bwana asifiwe, usiogope. Fungu la mwisho katika Yohana 11:25 na 26 nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Nataka hofu ya kufa, hofu ya kiroho inapata watu. Yesu anasema yeye ndiye ufufuo na uzima. Unapomwamini, ujapokufa atakuwa bado anaishi. Nataka nikuache mpendwa mtazamaji na tafakari ya maneno hayo. Usiogope. Mungu yupatia mema. Sasa mimi ni Mungu wako. Usiogope, songa mbele. Bwana asifiwe sana. Basi baada ya maneno haya, mpendwa mtazamaji, tunaanza safari yetu ya nyimbo siku ya leo, na siku hii ya leo tunabarikiwa na vijana hawa, kwaya vijana kutoka katika kanisa la Adventista Sabato Sima katika mji wa Bariadi. Ndio tubariki. Tumeomba, tumewaalika waje hapa studio ya Tuko ili wabariki mataifa, na wakakubali, na nyimbo zao ni nzuri sana. Na tumeomba tuimbie nyimbo kadhaa, nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema, umewahi sikia habari nzuri za kupendeza? Yeye alikufa akafufuka, tuwe huru. Mtazamaji, Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Je, umewahi kuzisikia habari hizo njema? Barikiwa na wimbo huo. Wimbo wa pili unasema, siku inakuja tena ikaribu, siri zetu zitawekwa wazi, kila mtu atapokea hukumu kwa kadri alivyotenda. Mtazamaji, naishi katika dunia hii, lakini jua kwamba kuna Mungu mbinguni anayechukua rekodi ya kile unachokifanya, na siku itakuja siku ya kutoa hesabu. Mtazamaji, anza baraka wa nyimbo, waimbaji karibuni, bariki watu wa Mungu.
Umewahi sikia habari nzuri za kupendeza, ambaye anatenda makuu kwa watu wengi? Yeye alikufa na akafufuka tena, tuwe huru sisi kutoka dhambini. Yeye ni mwombezi wetu, tena rafiki mwema, mwaminifu daima kuliko wote. Huyu ni Yesu pekee, namtambulisha kwako. Yeye ni kiongozi, hakuna linalomshinda. Shida zako peleka kwake, mchague leo, atakusaidia. Mimi na nyumba yangu tumemchagua Yesu, Yesu pekee. Huyu ni Yesu pekee, namtambulisha kwako. Yeye ni kiongozi, hakuna linalomshinda. Shida zako peleka kwake, mchague leo, atakusaidia. Mimi na nyumba yangu tumemchagua Yesu, Yesu pekee. Tazama kaweka mbele yako uzima nayo mauti. Uchaguzi ni wako leo, fanya maamuzi. Mchague Yesu upate uzima tele, tena bure ukimwamini yeye na kumfuata, au mchague mwovu upate upotevu.
Upotevu, uangamivu, milele hata milele. Mchague leo Yesu kama Bwana na Mwokozi, mpe maisha na yeye pekee aongoze. Wanaomuamini wote wafanye kuitwa wanawe. Hakuna muda tena wa kupoteza, njoo, Yesu akuita. Mchague leo Yesu kama Bwana na Mwokozi, mpe maisha na yeye pekee aongoze. Wanaomuamini wote wafanye kuitwa wanawe. Hakuna muda tena wa kupoteza, njoo, Yesu akuita. Siku inakuja tena ikaribu, siri zetu zote zitawekwa wazi, kila mmoja atahukumiwa sawa sawa na matendo alotenda, yawe ya sirini au yale ya wazi. Tutatoa hesabu mbele ya kiti cha enzi, kila ulimi utakiri ya kwamba zote ni za kweli. Hukumu zako Mungu wetu, tutakuwa upande gani? Dhambi zetu zitafutika, ama ndo zitatuangusha? Angusha, tutafakari kwa makini, tufanye matengenezo ya kweli. Kila ulimi utakiri ya kwamba zote ni za kweli. Hukumu zako Mungu wetu, tutakuwa upande gani? Dhambi zetu zitafutika, ama ndo zitatuangusha? Angusha, tutafakari kwa makini, tufanye matengenezo ya kweli. Wanaheri waliofua mavazi yao katika damu ya Mwana-Kondoo. Siku ya mwisho wataweza kusimama mbele ya kile kiti cha enzi, maana wamevikwa ile haki ya Yesu kwa njia ya imani, na dhambi zao zimefutwa. Kila ulimi utakiri ya kwamba zote ni za kweli. Hukumu zako Mungu wetu, tutakuwa upande gani? Dhambi zetu zitafutika, ama ndo zitatuangusha? Angusha, tutafakari kwa makini, tufanye matengenezo ya kweli. Kila ulimi utakiri ya kwamba zote ni za kweli. Hukumu Zako Mungu wetu, tutakuwa upande gani? Dhambi zetu zitafutika, ama ndo zitatuangusha? Angusha, tutafakari kwa makini, tufanye matengenezo ya kweli.
Sana sana waimbaji kwa nyimbo hizo nzuri. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzo, nyimbo za siku ya leo zinaleta matumaini na kupatia nguvu ya kusonga mbele katika safari hii, barabara hii ya wokovu. Naomba tuimbie wimbo mmoja tena, unasema tunakumbuka historia ya mashujaa wa imani waliosimama kwenye zamu zao. Mtazamaji, mashujaa wa imani ambao tumeandikwa katika Biblia, ambao Paulo anasema yameandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya wakati. Sikiza wimbo huo, endelea kubarikiwa.
Tunakumbuka, tunakumbuka, tunakumbuka historia ya mashujaa wengi wa imani walivyosimama kwenye zamu zao wakiitetea imani hata mauti. Tunakumbuka, tunakumbuka, tunakumbuka historia ya mashujaa wengi wa imani walivyosimama kwenye zamu zao wakiitetea imani hata mauti. Majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Wanaheri, wanaheri wanaokufa katika Bwana. Siku ya mwisho ikifika, watafufuliwa kwenda mbinguni. Ni mimi nawe tuna nafasi leo ya kutengeneza. Majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Wanaheri, wanaheri wanaokufa katika Bwana. Siku ya mwisho ikifika, watafufuliwa kwenda mbinguni. Ni mimi nawe tuna nafasi leo ya kutengeneza.
Kuna baadhi tunawasoma kwenye maandiko matakatifu, Musa, Enoka, Abraham na wengine wengi.
Japo walilala mauti, habari zao bado twazisoma. Heri wafu wafao katika Bwana, walala na matumaini.
Majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Bwana. Siku ya mwisho ikifika, watafufuliwa kwenda mbinguni. Ni mimi nawe tuna nafasi leo ya kutengeneza. Majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Wanaheri, wanaheri wanaokufa katika Bwana. Siku ya mwisho ikifika, watafufuliwa kwenda mbinguni. Ni mimi nawe tuna nafasi leo ya kutengeneza.
Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na asante sana waimbaji kwa wimbo huo. Kumbukumbu za wazee wa zamani natupa hope, tupa tumaini la kusonga mbele. Na kama ndiyo kwanza unajiunga na televisheni yako ama redio yako, kipindi kinachotubariki siku ya leo, kipindi cha Tuimbe Pamoja, saa hii Tuimbe Pamoja, kwaya vijana ya Sima SDA Church ndiyo inayotubariki. Wanaimba nyimbo za nzuri, na napenda kuambia endelea kubakia pamoja na sisi. Kabla hawajaendelea na nyimbo zingine, hebu tusikie machache kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii. Tueleze mafanikio, changamoto zao, namna walivyojiunda kama vijana na kufanya hii kazi. Karibu mwalimu, mtazamaji na msikilizaji wako tayari kukusikiliza.
Majina yangu ni Paul Elias Ngili, ni miongoni mwa walimu wa kwaya ya AIC Sima. Historia inaonyesha kwamba kwaya yetu ilianza mwaka 2012 Disemba. Na hii kwaya ina historia ya pekee ya kwamba kuna kina mama kanisani waliungana wakasema kwamba kwa nini tusianzishe kwaya ya vijana, maana kanisa linakuwa kama limepoa hivi. Na ndipo wakaungana waimbaji takribani 10 na wakaanza mazoezi na kwaya ikaendelea kuongezeka. Na historia inaonyesha kwamba mwalimu wa kwanza kufundisha kwaya hii alikuwa anaitwa Mwalimu Musa. Na kwa uwezo wa Mungu kwaya iliweza kufanikiwa kurekodi audio ya kwanza mwaka 2016. Kwa bahati mbaya Mungu akaruhusu mwalimu wetu Musa akapumzika, kalala umauti. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa kwaya. Ni kipindi ambacho unaweza ukafikiria mtazamaji ya kwamba mchungaji anaondoka, sasa kundi litaendeleaje? Lakini atukuzwe Bwana kwa sababu alimuinua Mwalimu Fadhili ambaye naye aliendelea kushikilia hii kwaya mpaka leo tunashirikiana naye katika kufundisha. Na Mungu ni mwema, tangu kwaya ilivyoanzishwa na idadi ya waimbaji 10, leo tunalo kundi kubwa ambalo tunajivunia takriban waimbaji wasiopungua 35. Na mpaka sasa tumefanikiwa kurekodi audio album 4 na santuri mwonekano zipatazo 3. Bwana asifiwe. Haya ni mafanikio makubwa kwa vijana AIC Sima. Lakini pamoja na hayo bado yako mengi ambayo ni malengo yetu. Tunatamani sisi kwa ya uinjilisti, tunatamani kuendelea kuhubiri ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Na ili kuweza kutimiza lengo hilo, tunao mpango wa kuendelea kurekodi santuri mwonekano, na yumkini angalau kila mwezi mmoja tutakuwa tukiachia wimbo mmoja katika social medias platform zetu ambazo tunapatikana kwazo. Tutakuwa tunaachia wimbo YouTube pamoja na Facebook na pamoja na social media platform zingine ambazo tuko nazo. Hii tunaamini ya kwamba itawafikia watu wengi hata ambao wako nje ya nchi yetu. Na lakini pamoja na hilo, tunao mpango mkubwa wa kuanzisha viwanda ambavyo vitatusaidia kuweza kukuza uchumi na karama mbalimbali ambazo Mungu ametupatia ndani ya kwaya yetu. Kiwanda ambacho tunafikiria kukianzisha cha kwanza ni kiwanda cha ushonaji.
Na tunaamini hili litawezekana kwa sababu ndani ya kwaya yetu wako waimbaji wenye fani ya ushonaji. Amen. Ya, lakini kiwanda cha pili ambacho tumekusudia kwacho kwamba tutakifungua ni kiwanda cha ufyatuaji wa tofali. Na hili tunaona kabisa linaweza kutimia kwa sababu ndani ya kwaya yetu pia Mungu ametubariki kuwa na vijana ambao wana utaalamu wa ufundi. Haleluya. Na njozi nyingine ya muda mrefu ambayo tuko nayo, na hili tungeomba sana mtuombee. Tunatamani kwa msaada wa Mungu tuanzishe kliniki ambayo itakuwa inasaidia katika masuala ama changamoto za kisaikolojia. Tunajua kwamba hivi karibuni ulimwengu unagubikwa na matatizo mengi ya akili, afya za akili si nzuri, na tunatamani ya kwamba tuweze kufanyika msaada au daraja, ikiwezekana kupunguza vifo ambavyo vingeweza kuzuilika. Kwa mfano watu wanajinyonga kwa sababu ya stress. Tunaamini ya kwamba kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwaya ya Isima inaweza kufanyika kuwa faraja na kuzuia baadhi ya vifo kama hivyo. Lakini pia kuna familia ambazo tunashuhudia kwamba zinapitia migogoro mbalimbali, na yumkini familia zinafarakana. Kupitia kliniki hii tunaamini ndoa nyingi zinaenda kuponywa. Tuombee, tuombee. Tunaloomba kwako ni maombi. Bwana akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mwalimu kwa maelezo haya machache ya namna kwaya hii inavyofanya kazi, na ilivyojiunda na inavyofanya kazi, na namna ambavyo inabariki watu na inavyofanya watu wampokee Yesu na kuokolewa. Basi tunaendelea na nyimbo siku ya leo tena. Nyimbo mbili mfululizo zinakuja. Kwanza anasema shule ya Sabato. Najivunia kuwa mshiriki kwenye shule hii. Mpendwa mtazamaji, kwa wale wa Sabato wanajua, kwa wale wasio Sabato karibuni siku ya Sabato ili mpate kujua na kuona kile ambacho tunajifunza kwenye shule ya Sabato, na Mungu atawabariki sana. Wimbo wa pili unasema natamani nyumba nzuri, natamani gari nzuri, natamani ufahari, lakini havidumu. Mpendwa mtazamaji, wakati mwingine tunajitaabisha, hangaika kutafuta mali, kutafuta hivi, natamani hiki, lakini hivi ni vitu ambavyo havidumu, vitu ambavyo havidumu. Waimbaji karibuni, bariki msikilizaji na mtazamaji.
Kuna shule moja hiyo naipenda, yafundisha mambo mengi ya kiroho. Mtaala wake umetoka kwa Mungu. Najivunia kuwa mshiriki katika shule hii. Biblia twajifunza kwa lesoni, tena kwa mpango wa kila siku twaisoma, na Sabato ikifika twakutana, kila mmoja kwenye darasa twajadiliana. Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, mahali pekee tunafanya kuwa wanafunzi bora, kisha tuenende kutangaza Injili. Yesu akirudi, twende mbinguni. Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, mahali pekee tunafanya kuwa wanafunzi bora, kisha tuenende kutangaza Injili. Yesu akirudi, twende mbinguni.
Ya shule imekaa hivi.
Shule ya Sabato Kila Jumamosi twaanza na darasa la walimu wa lesoni.
Kisha kuna
Sabato mezani, twajifunza mengi, ukuzaji fungu twakalili somo la nchi za mbali.
kipindi ambacho
Baada ya kusomewa taarifa ya shule ya Sabato, ndipo matangazo hutolewa, maombi hufanyika, kisha twagawanyika kwenye madarasa ya kujifunza lesoni.
Shule ya Sabato.
Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, mahali pekee tunafanya kuwa wanafunzi bora, kisha tuenende kutangaza Injili. Yesu akirudi, twende mbinguni. Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, mahali pekee tunafanya kuwa wanafunzi bora, kisha tuenende kutangaza Injili. Yesu akirudi, twende mbinguni. Karibu ndugu, jiunge nasi kwenye shule ya Sabato.
Natamani nyumba nzuri, natamani gari zuri, natamani kuyaishi maisha ya kifahari, kila mtu anijue. Oh, mimi ninapenda kusafiri, niruke juu angani, niende sehemu nzuri tena zile maarufu, nifurahie maisha.
Unaweza ukapata kila kitu duniani, lakini havidumu. Utajiri, umaarufu, mamlaka za dunia, hivyo ni vya muda ndugu, vitakoma. Ni heri uwekeze kwake Mungu, utapata uzima wa milele. Siku Yesu akirudi, tutaruka juu angani, huko tutaishi kwa furaha milele.
Kwa milenia moja, yani miaka 1000, tutaishi juu mbinguni tukiwa na Mwokozi.
Baada ya miaka 1000 tutarudi duniani, tutajenga, tutaishi maisha yenye amani. Mambo yote ni mapya, utukufu milele. Unaweza ukapata kila kitu duniani, lakini havidumu. Utajiri, umaarufu, mamlaka za dunia, hivyo ni vya muda ndugu, vitakoma. Ni heri uwekeze kwake Mungu, utapata uzima wa milele. Siku Yesu akirudi, tutaruka juu angani, huko tutaishi kwa furaha milele.
Unaweza ukapata kila kitu duniani, lakini havidumu. Utajiri, umaarufu, mamlaka za dunia, hivyo ni vya muda ndugu, vitakoma. Ni heri uwekeze kwake Mungu, utapata uzima wa milele. Siku Yesu akirudi, tutaruka juu angani, huko tutaishi kwa furaha milele.
Na mtazamaji, tunaendelea na mbaraka wa nyimbo siku ya leo, na tumesikia kwaya hii inavyobariki watu wangu. Awali tulisikia mwalimu akizungumza kuhusu vijana hawa namna walivyofanya kazi, wanafanya kazi ya Mungu. Lakini vijana hawa wamepatana na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa ambaye analea kwaya hii pale katika kanisa la Sabato Sima, na yeye ana machache ya kutuambia na mashauri huenda kwa viongozi wa kanisa namna ya kusaidia vijana hawa wasonge mbele katika utume. Mzee wa kanisa, karibu.
Kwa majina anaitwa Peter Yunga, ni mzee wa kanisa la Sima, ni mlezi wa kwaya hii ya AY Sima.
Amen.
Vijana hawa wana mchango mkubwa sana ndani ya kanisa letu la Sima, kwa sababu wanafanya uinjilisti mahali popote wanapoitwa. Ni msaada mkubwa ndani ya kanisa, kwa sababu tunawapa maeneo ndani ya kanisa ili kwenda kuhubiri. Wanajitoa kweli kweli.
Amen.
Hata kazi za kanisa, kwa sababu vijana ndio tunaowategemea, basi kanisa liko pamoja nao.
Amen.
Kwa sababu vijana ndio wanaofanya kazi kwa nguvu, kwa sababu wanazo nini? Wanazo nguvu. Hivyo basi ninaomba kwa makanisa yote duniani tuwajali vijana ambao ndio wachapakazi kuliko wazee.
Amen.
Kwa sababu vijana wakitumwa, wao wana nguvu, mahali popote wanapotumwa basi wanakimbia kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Sasa naomba ya kwamba waendelee kuwa na moyo huu wa kujituma kwa ajili ya uinjilisti wa kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu wanatembea maeneo mbalimbali licha ya maeneo ya kwetu, lakini wanaondoka nje ya mikoa, na tunaomba ikipendeza Mungu awajalie hata wavuke nchi ya Tanzania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mzee kwa maneno haya mafupi mazuri, ushauri mzuri. Viongozi wetu kuwalea vijana hawa. Vijana wanapitia changamoto nyingi za maisha haya, matatizo ya utandawazi na mivuto mikali. Tuwachukulie kwa upole, tuwaongoze katika njia ya Yesu. Unakuja na wimbo mwingine unasema, Bwana tufundishe, bado hatuelewi kuwakabili wengine hasa wanapokosea. Mpendwa mtazamaji, kuna watu wanafanya makosa sana ya namna ya kuwatendea wale waliokosa. Nachukua njia na ambayo naita njia ya kishetani. Lakini hapa wimbo unatuambia Bwana atuonyeshe namna ya kushughulikiana sisi tulio wa dhambi. Namna ya kushughulikia sisi tulio wa dhambi. Nisiseme maneno mengi, ngoja wimbo ujieleze wenyewe.
Bwana tufundishe, bado hatuelewi somo hili, bado somo ni gumu, tufundishe. Kuwakubali wengine hasa pale wakikosea, kuchukuliana mizigo, hilo bado ni jambo gumu. Tumekuwa ni wepesi kusengenya na kulaumu, Sababisha yote kutokea. Bwana ulitufundisha, kama ndugu akikosa, yanipasa nimfuate, tuzungumze, akikubali nimsamehe, nimsamehe, hata asiporidhia sipaswi kumsengenya, ni watafute wengine watushauri, akikubali nimsamehe, nimsamehe. Laiti kama Mungu angehesabu maovu yetu, nani angeweza simama mbele zake? Kwake kuna msamaha kwa yeyote anayetubu. Vivyo hivyo hata na sisi twapaswa kusameheana, hata kama kuna uchungu mwingi sana moyoni mwako. Samehe, sahau, ili Mungu naye aweze kusamehe. Kristo alitufundisha, kama ndugu akikosa, yanipasa nimfuate, tuzungumze, akikubali nimsamehe, nimsamehe, hata asiporidhia sipaswi kumsengenya, ni watafute wengine watushauri, akikubali nimsamehe, nimsamehe. Samehe, samehe, ili usamehewe. Samehe upate amani moyoni. Samehe urejeshe mahusiano yako. Samehe upate uhuru kamili. Samehe, samehe, ili usamehewe. Samehe upate amani moyoni.
Bwana asifiwe sana. Asante waimbaji kwa wimbo huo mzuri unaotupa mashauri namna ya kufanyiana sisi wa dhambi ambao tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Wimbo wetu wa mwisho siku ya leo unasema jihusishe, Yesu anakuja. Watu wanazidi kufa gizani, magonjwa yasiyo na tiba kila mahali. Jihusishe. Mtazamaji, Mungu alitupatia agizo, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ni jukumu lako wewe, jukumu langu kila wakati kujihusisha katika kazi ya kuokoa watu. Kujihusisha katika kazi ya kuokoa watu.
Usikae tu, Mungu amekuokoa ili uokoe wengine. Mungu ametuokoa ili tuokoe wengine. Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji, na ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu cha Tuimbe Pamoja siku ya leo. Kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavaza, nikikualika karibu wiki ijayo sana wakati kama huu, kuna kwaya nyingine inakuja. Basi kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Jihusishe, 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 Yesu anakuja.
Kila kunapokucha watu wazidi kufa kwa ajali, hata vita ni huzuni.
Magonjwa ya milipuko tena yasiyo na tiba, watu wanavunjika mioyo kwa kuona haya maisha ni magumu.
Familia zetu shetani ataka kuzivuruga, lakini pamoja na hayo bado kuna tumaini. Tuwaambie watu habari njema.
Pamoja na hayo Yesu anakuja. Jihusishe leo kuhubiri Injili.
Ondoke tutangaze
habari njema ya kwamba Yesu mfalme wetu anarejea. Masumbufu yote tunayopitia hapa duniani yatakomeshwa.
yote
Yesu anaporejea
kutuchukua, twende mbinguni kwa Baba yetu, tuishi kwa raha. Masumbufu yote tunayopitia hapa duniani yatakomeshwa.
yote
Yesu anaporejea
kutuchukua, twende mbinguni kwa Baba yetu, tuishi kwa raha. Jihusishe, jihusishe,